Tazama mwanamke ambaye alikuwa ametokwa damu muda wa miaka 12
Alikuja kwa nyuma
alikuja kwa nyuma
akaugusa upindo wa vazi lake,
akaugusa upindo wa vazi lake,
kwa maana alisema moyoni mwake,
kwa maana alisema moyoni mwake,
nikigusa tu upindo
nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
wa vazi lake nitapona.
Makofi kwa ajili ya huyu mwanamke, hata kama hamjamfahamu. Mwanamke huyo ameamua, nikigusa tu pindo ninajua nitapona, nikigusa tu pindo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye maisha yangu nimeshuhudia nikiwa kwenye ushirika unaotumika kwa sasa, kuna watu ambao wamefika wengi, si mmoja, wengi wameleta wagonjwa wengi nyakati tofauti tofauti. Kubwa wanasema tukifika kwenye viwanja vya kanisa tupokee uponyaji. Wanaingia kwenye viwanja vya kanisa, kuingia kwenye viwanja vya kanisa, mtu amefunguliwa, hajaombewa na yeyote, hajaguswa na yeyote, lakini kuingia kwenye viwanja vya kanisa wanapokea uponyaji. Hata maisha yao wamekusudia iwe hivyo, wanapokea majibu. Imani. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri kwa njia ya treni, anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya huduma ya kitabibu hospitalini. Akakutana na mtu fulani mhubiri kwenye gazeti, mhubiri wa Injili, picha yake kwenye gazeti. Akachana ile picha yake, ile picha akaidumbukiza kwenye glasi, akakoroga, akasema Mungu anayehubiriwa na huyu akutane na haja ya moyo wangu. Akanywa. Alikotakiwa kupelekwa kulazwa kwenye hospitali ya kwenda. Imani. Ila usije ukaigiza igiza kama ya kwake, usiigiza igize. Hii ilikuwa ni ya kwake, sio ya kwako. Ndio maana hata Bwana Yesu kuna aliyowaponya kwa kutema mate, kutengeneza tope, nenda kanawe. Mwingine anamuuliza, wewe unataka kufanyaje? Anasema nataka kuona. Imani yako imekuponya. Mwingine anamwambia vipi imekuwaje? Anasema jitwike godoro lako uende. Wote walikuwa wanajitwika magodoro. Si kila mmoja anajitwika godoro. Mwingine analetwa ili aponywe, anamwambia umesamehewa dhambi zako. Hajatubu dhambi kusema, ila anaona ndani ya nafsi kilichotengeneza ugonjwa ni dhambi. Msamehe dhambi na ugonjwa bye bye. Sio wote walikuwa wanaambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia sio wote waliambiwa nenda kauze vyote ulivyo navyo wape maskini. Huyu angeokoka, lakini kwa sababu ya maisha yake aliyokuwa nayo, kiburi cha fedha kilikuwa kimefunga. Akamwambia wewe huwezi kuokoka kiurahisi, hata maskini wakumbuke, ndipo utakuwa na hazina wapi? Yule kijana akasema hivyo navifahamu tangu nilipokuwa chekechea na hata kipa imara na vijua. Akamwambia amri, akasema amri zote nazifahamu, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Akasema hizo ni sawa, lakini kuzikariri ni hatua ya kwanza, amri 10. Kuishi kulingana na amri 10 ni hatua ya pili. Kukariri, ulikariri vema, nenda ukasahihishwe, afu kalete masahihisho kwa kuwahudumia wahitaji. Sijaeleweka bado? Kwa hiyo lazima maisha yawe na mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe. Ninahubiri nafundisha. Nahubiri nafundisha. Namba 4. Kuna pointi kama 15